Kili Paul yupo katika level nyingine kabisa ya ustaa nchini India. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 26 mwezi wa kwanza, ni siku ambayo India wanasherekea siku ya Jamhuri, Republic Day. So leo kule India ni national holiday, ni siku ya mapumziko ambapo inasherekea siku ambayo ilipata jamhuri. Ilikuwa ni tarehe 26 mwezi Januari mwaka 1950 ambapo katiba yake ilianza kufanya kazi, ikawa imechukua nafasi ya kile wanachokiita Government of India Act na kuifanya kuwa jamhuri mpya iliyoanzishwa. Kwa hiyo leo ni siku kubwa sana kule nchini India. Kwa hiyo katika kusherekea, yeye akiwa na mashabiki wengi sana nchini India, ameamua kufanya lip sync kama vile ambavyo huwa anaweka hizi nyimbo za Kihindi, lakini ni wimbo wa taifa ulioimbwa na wasanii fulani huko nchini India. Rekodi ambayo ameiweka Kili Paul ni kwamba hii video ambayo ameiweka ndani ya masaa 7 tangu aiweke imepata comments zaidi ya 20,000. Sio kitu rahisi, na asilimia tuseme takriban 98 za comments zote zilizowekwa katika hii post ni kutoka India. Watu wengi, mastaa na watu mbalimbali wanasema, mbona unazidi kututeka mioyo yetu wewe Mmasai kutoka Tanzania? Kwa hiyo kiukweli Wahindi wanamkubali sana Kili Paul, na hivi ambavyo anawasupport katika siku zao muhimu kama hizi, basi wanazidi kumpenda zaidi. Na mind you, ndani ya kipindi kifupi sana kwa sasa Kili Paul ana zaidi ya followers milioni 1.4 Instagram, halafu TikTok akiwa na zaidi ya followers milioni 2. Kwa hiyo anazidi kukua maarufu, kupendwa zaidi nchini India kuliko unavyoweza kudhani. Naamini siku akianza kuvuna pesa za umaarufu wake huu nchini India, tutaona jinsi ambavyo atabadilisha maisha yake mwenyewe, dada yake Neema, pamoja na mazingira anayoishi.